Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu atakuwa Uturuki kutia saini mkataba unaungwa mkono na Umoja Mataifa na Ukraine kuhusu mauzo ya nafaka nje ya nchi, Kremlin imesema. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan pia walitarajiwa kuhudhuria hafla utiaji saini huo iliyopangwa kufanyika Istanbul saa 7:30 kwa saa za huko. Ukraine na Russia ni miongoni mwa wauzaji wakuu wa chakula duniani. Na bandari za Ukraine ikiwa ni pamoja na kitovu kikuu cha Odessa zimezuiliwa na meli za Bahari Nyeusi za Russia wakati wa vita. Kusimamishwa kwa mauzo ya nafaka wakati wa mzozo uliodumu kwa miezi kadhaa kumesababisha bei kupanda sana, na kufungua tena bandari za Ukraine kunaweza kuzuia njaa katika sehemu fulani za dunia. Tani milioni 20 za nafaka zimekwama kwenye maghala katika mji wa bandari wa Odessa kusini magharibi mwa Ukraine, huku meli nyingi zikiwa zimekwama kutokana na mashambulizi ya Moscow ambayo inayaita operation maalum ya kijeshi.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.